Jamaa zetu hawa sijui ni wanachama wakina Dr. Mo, wakina nani GB, hawa wamefanya kosa kubwa sana.
Hao ni baadhi ya watu ambao wameona kwamba kina Dr. Mo pamoja na GB 64 wana makosa makubwa sana. Unaweza aje kumpa Mo Dewji tajiri mkubwa mwekezaji masaa 72 aondoke, wewe ukiwa kama nani, ukiwa na hadhi gani katika maeneo ya Msimbazi? Ni kauli za baadhi ya mashabiki wa Simba, wachambuzi na wadau wa michezo wakiamini kwamba walichokifanya kina Dr. Mo na wenzie ni kama kumkosea heshima Mo Dewji, mwekezaji huyu wa Simba Sports Club, wakimpa masaa 72 awe ameondoka kienyeji yenyeji kabisa, wanamwambia aondoke. Imeonekana baadhi ya watu wameona ni makosa, lakini kukawa kuna maneno maneno yanazidi kuzungumzwa, wengine wakisema kwamba walikuwa sahihi, hawamtaki Mo Dewji, wameona kama ni mpigaji kuhusiana na kwamba kuna bado pesa ambazo Mo Dewji anazidai. Hawa mashabiki wanasema hawatambui chochote kuhusiana na pesa ambazo Mo Dewji huwa anazitoa, hizo bilioni kadhaa ambazo zinadaiwa na Mo Dewji hawazifahamu. Lakini ndo kama hivyo, mashabiki wengine pia wamewakataa. Kwa hivyo kuna mpasuko kati ya mashabiki na mashabiki, kabla tujaenda katika mpasuko kati ya viongozi na viongozi.
Kama anaidai club, hakuna official statement ambayo imesema kwamba Mo anaidai club au taarifa ya ambayo imewasilishwa kwa namna yoyote ile ya kusema Mo anahitaji.
Pia jukumu la kuzungumzia shida za mwekezaji, je, lilikuwa ni jukumu lao au jukumu la kuzungumzia Simba lilikuwa ni jukumu lao? Lakini je, ni mipaka ipi ya kati ya mashabiki ya kuzungumza? Mashabiki wana mamlaka gani ya kuzungumza katika media au kuita media? Maana tunaamini kwamba Simba ni taasisi na taasisi haiongozwi kiholela holela, kwamba kama kuna tatizo basi kuna msemaji wa timu anaweza akazungumza au kiongozi wa timu anaweza akazungumza. Je, kwa upande wa mashabiki hao walizungumza kwa mamlaka yapi katika media? Kwao kuna maswali kadhaa pia wamejaribu kuyazungumza na kuyafafanua. Tunatamani wewe kama mdau pia ungeweza kutupa majibu yake, au jamaa hapa anahoja kwa kiasi gani juu ya hawa mashabiki ambao walitoka na kwenda kuita press wakazungumza. Lakini kama ulivyoona walizungumza maneno yao, lakini baadaye likaja tamko rasmi la Simba Sports Club kwamba waliweza kutumia nembo ya mzabuni pasipokuwa na kibali maalum katika press yao ambayo ilikuwa haitambuliki rasmi na Simba Sports Club kama Simba, lakini wao wamefanya wakitumia nembo za Simba ambazo hairuhusiwi, kwa sababu ikumbukwe Simba ni taasisi.
Zinabakia kuwa ni zile rumors tu za chini chini ambazo hata kama zina ukweli wao hawakupaswa kuwa mstari wa mbele kuja kuzungumzia hilo. Lakini pia ni kosa hilo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wamezungumzia uwajibikaji wa mwenyekiti. Ni kama wanajijibu wenyewe hao hao kundi hilo hilo.
Na endapo utatumia nembo ya taasisi bila ridhaa, wanaweza kukuchukulia hatua za kisheria. Na Simba tayari wameshatoa taarifa na tumeona taarifa kwamba polisi washughulikie hilo, hao ni wahalifu kama wahalifu wengine. Lakini mimi kwa maoni yangu ninaona kama inakwenda kuharibu taswira nzima ya timu, kwamba itasababisha mgogoro mkubwa kati ya mashabiki na viongozi. Mpaka sasa hivi sijaona kama viongozi, mashabiki wako salama mbele ya viongozi wao mpaka sasa, hao waliogawanyika, na sijaona kama viongozi wengine wako salama mbele ya mashabiki zao, kwa maana ya kwamba kuna mpasuko mkubwa. Imagine kama leo hii Simba Sports Club inakuwa haiwatambui wakina Dr. Mo pamoja na GB 64 na wakuenda kuwaitia polisi, yaani kwamba wamefanya press kinyume cha sheria, kwamba hawatambuliki. Hii vipi kwa upande wa baadaye? Sawa, leo hii kuna mgogoro, lakini baada ya hapo, je, kwa mashabiki kutakuwa kuna usalama gani tena? Au kwa viongozi kutakuwa kuna ukaribu gani kati ya viongozi na mashabiki? Ama baada ya hiki kuna namna tutakuja kuyatengeneza haya yakae sawa? Haya yalikuwa ni maoni yangu. Sijajua wewe mdau wa michezo unalionaje sakata hili la Simba kuweza kuwaitia kuweza kwenda kushtaki swala hili la mashabiki wakina Mo na wenzie kwenda kufanya presi kwa kutumia nembo ya mzabuni bila ridhaa ya klabu ambao ni taasisi Simba Sports Club.
Tuma, kwa nini yeye muhusika? Kwa mfano wamesema Mangungu ndo alienda kukopa. Kwa nini Mangungu asingesema haya mambo?
Yeah, na kwa upande wa kwamba Mo anaidai klabu takriban kama bilioni 80 na hivi anadaiwa, na tulisikia maneno kwamba kuna baadhi ya viongozi walilazimishwa kusaini hizo pesa za kulipa deni hilo la milioni 80 na kitu ambacho ni taarifa ambazo tunazisikia sikia na zinazua gumzo, milioni 80 za nini sio na nini, so milioni bilioni 80 za nini, zimekuaje mpaka hivyo na hivyo. Kwa hiyo ikawa ina maneno mengi, lakini kuna wengine wanafikia kusema kwamba kuna wakati Simba ilikuwa inaenda kucheza na Waarabu kitu kama Al Masry nafikiri, kwamba kulikuwa hakuna pesa, uongozi ulikuwa hauna pesa, ikabidi Mangungu aende kukopa pesa kwa ajili ya timu kuweza kusafiri. Wakati timu inasafiri kulikuwa hakuna pesa, kwa hivyo Mangungu alienda kukopa pesa, hatimaye timu ikasafiri kwenda kitu kama Misri nafikiri. Sasa unafikiri kweli tunaambiwa Mo katoa bilioni fulani, katoa kiasi gani cha pesa, inakuwaje leo hii tunasikia maneno kwamba Simba ni timu ambayo inaenda inakopa pesa? Mara tunasikia tena Simba inadaiwa. Lakini kuna namna pia watu walalamika kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa kwa sasa, pesa za usajili ambazo zimetumika ni mabilioni ya pesa, lakini wachezaji ambao ni wa kawaida, kwa sisi kina Mwangosi, wakina nani, usajili ambazo zinaonekana za kawaida, lakini zimetumia pesa nyingi sana kuweza kusajili, kitu ambacho kimezua maneno na gumzo pia. Ya pia ikumbukwe kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kina Dr. Mo na wenzie wakiwa hawamtaki Mangungu. Katikati ambao alikuwa wanaongoza kwa kumkataa Mangungu alikuwa ni huyu Dr. Mo na wenzie. Leo hii wale ambao walikuwa wanamkataa Mangungu ndio leo hii wamekuja kuona kwamba Mangungu hakuwa na kosa lolote.
Hao hao kundi hilo hilo ndio lilimchafua, liliwahi kumchafua Mangungu, kundi hilo hilo wakapitia changamoto nyingi sana.
Sasa je, tutaamini vipi haya ambayo wanayazungumza muda huu kwamba je, kosa la Mo limetoka wapi hapo?
Kwa hiyo ni kama wanajijibu wenyewe, yani wanajiuliza na kujijibu wenyewe kwenye ishu ya Mangungu.
Kwamba je, kama maamuzi ambao walikuwa wanayatumia wakati wanamkataa Mangungu ndio haya ambao wanatumia kuja kumkataa Mo, vipi wakati mwingine vichwa vyao vikija vikakaa sawa tena, wakija kugundua kwamba Mo hakuwa na makosa, tayari kutusharibu. Hii inatupa picha kwamba tukiwasikiliza watu hawa wakisikilizwa ni watu ambao hawana msimamo, kwa sababu mara ya kwanza mlisema hichi, mara ya kwanza mlisema hichi, na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika. Anachokwambia Dr. Mo ni kwamba wamefanya research, wamekuja kugundua yanayofanywa, kuna vitu nyuma ya hivyo. Mangungu amewekwa tu kama chambo, tumegundua kwamba Mangungu hana kosa lolote. Sasa tutakuamini vipi wewe? Na je, kwa Mo umefanya research gani? Kama uliweza kumhukumu Mangungu kabla hujafanya research, je, tuna uhakika gani kwamba unamhukumu Mo Dewji kama hujafanya research pia? Kama unataka kumhukumu Mo Dewji, fanya research, njoo na research zako utuoneshe. Mpaka sasa hivi umesema Mangungu yuko sahihi na umefanya research. Research bado hujaziweka hadharani tuzione tukuamini. Hatujaona research ambayo umeifanya ukagundua kwamba Mangungu ni kiongozi ambaye hakuwa anastahili kupata lawama zote ambazo mlikuwa mmempatia mwanzo. Lakini mmekuja direct kwenye media na kusema leo hii Mangungu alikuwa anaonewa pasipo kutuonesha kwamba vitu gani ambavyo vinasababisha Mangungu anaonewa. Ushahidi uko wapi? Mnakuja kumwataki Mo Dewji direct katika social media. Ni kitu ambacho pengine kilikuwa hakijakaa sawa, lakini kuna information ambazo wanazitoa. Je, hizo information za Simba Sports Club ni nani anawapatia hawa mashabiki wa Simba ambao wanajiita ma influencer, kwamba information details za ndani zinapatikana kirahisi kwa ma influencer? Hii inatupa tafsiri ya kwamba huenda labda kutakuwa hii inatupa tafsiri ya kwamba huenda labda kutakuwa kuna kiongozi yoyote wa Simba ambaye amewatuma haya kuweza kufanya yote haya, kwa sababu haiwezekani shabiki unaita shabiki kama shabiki au influencer unaamua tu leo bwana tuite media tufanye hivi tufanye hivi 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 tu kichwani mwenu, na maana pasipokuwa na maelekezo. Hii pengine kuna kiongozi ambaye yuko nyuma ya haya yote, anatoa detail, anamwambia fanyeni hivi fanyeni hivi. Kuna wakati sijui timu ilipungukiwa kiasi cha fedha tukakopa tukafanya hivi na hivi. Sidhani kama walikuwa wanazungumza tu ili mradi pasipokuwa na detail yoyote au pasipokuwa na usimamizi wa kiongozi yoyote pale ndani ya Msimbazi. Nachotaka kutahadharisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ni kuweza kukaa kutulia, kuangalia ni wapi hakuko sawa. Hii tayari ni ishara klabu ina mpasuko mkubwa ambao ulikuwa upo ndani kwa ndani, wakajaribu kuficha yasionekane, ila kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio ule ule mpasuko unazidi kukua mkubwa. Sasa hivi upo mpaka nje, unaonekana wazi. Mwanzo tulikuwa tukiambiwa kwamba Simba Sports Club ina migogoro. Viongozi wengi walikuwa wakitoka hadharani na kukanusha kwamba haina migogoro. Ikumbuke kuna kauli moja aliwahi kuizungumza Engineer Hersi alipokuwa kule nchini Morocco katika mkutano fulani hivi, kwa sababu Engineer Hersi yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Alijaribu kuzungumza yeye kama kiongozi, lakini nakumbuka baadhi ya mashabiki wa Simba, viongozi walimwataki kwa kauli ambayo aliizungumza kuhusiana na hali kutokuwa shwari, migogoro. Alitolea mfano migogoro ambayo itaendelea mitaa ya Msimbazi, wakiamini viongozi na mashabiki wa Simba wakatoka na kusema kwamba Simba haina migogoro, lakini hatimaye leo hii migogoro hii inaonekana kabisa haijaanza leo hii. Kuna mpasuko wa ndani kwa ndani hatimaye umeweza kuonekana. Tunaona mpasuko kati ya viongozi na viongozi, kwa sababu kuna kiongozi sasa hivi kuna wengine anakuambia kwamba Mangungu ni mmoja kati ya watu ambao hawamtaki Mo Dewji, lakini pia Mo Dewji inaonekana kwamba na Mangungu ni kama haziko sawa hivi, lakini kuna wengine wanakuambia kwamba Mangungu wamewekwa na Mo Dewji pale kama kivuli, ili mradi Simba isiende kumwataki yeye directly. Hawa ni maneno ambayo yapo la taswira halisi tunaipata kwa mashabiki wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu jana ilikuwa kuna press mbili za mashabiki wa Simba Sport Club ambao kuna wale mainfluencer ambao akiwa Dr. Mo pamoja na GB64 walikuwa wakizungumza kuhusiana na Simba, lakini wakina Hamisi, akina nani huyu mwenyekiti wa mpira pesa, tawi la Magomeni pale Magomeni Mikumi, naye alikuwa akizungumza akizungumza akiwa upande wa kina Mo wakimtetea Mo Dewji. Sasa hii inatupa picha gani kwa wadau wa mpira? Kuna mashabiki wa mashabiki tayari wenyewe na ugomvi, lakini viongozi kwa viongozi pia hazipo sawa. Picha si sawa hii. Viongozi wa Simba wajaribu kukaa na waijenge ili kuweza kuandaa timu iliyokuwa bora, kwa sababu tayari mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, Simba wanaenda kucheza mechi hivi karibuni, lakini ni kukamilisha ratiba kwa sababu pointi walizokuwa nazo haziwezi kuwaruhusu wao kufuzu hatua ya robo finali. Kilichobakia ni kuweza kujipanga vyema kurudi katika ligi kuu NBC. Pengine wanaweza akaambulia chochote kitu huku, lakini kama wakiendelea na ugomvi au mpasuko wa namna hii, basi itawawia vigumu sana kuweza kupambulia chochote kitu mbele ya wapinzani wao ambao ni Young African pamoja na Azam FC ambayo kwa sasa inaonekana kuwa bora zaidi. Ukiachilia Azam FC kuna Singida. Singida nao wanajitahidi kwa namna fulani hivi ambao wanashiriki mashindano haya ya CAF. So ni timu ambazo zinaweza kaipa Simba upinzani mkubwa, Simba ya sasa ambayo ina mgogoro, lakini pia ndani yake kuna maingizo ya wachezaji wapya. Sasa kukiwa kuna aina hii ya mpasuko, itawawia vigumu wachezaji kuweza kumatch, kwa sababu mpira ni mchezo wa saikolojia, na kama mchezaji anaweza akaingia kwenye timu anakutana na haya ambayo yanaendelea, sifikiri kama mwendelezo wake au consistency ambayo alitoka nayo katika klabu kabla hajasajiliwa ataendelea nacho, kwa sababu unafika tu unakutana na migogoro, una changamoto zako, badala zitatuliwe changamoto, basi unakutana na changamoto ambazo wewe mchezaji kama mchezaji huko ulipotoka hukuwa umekutana nazo. Kisaikolojia hii inaenda kuwa affect pia hata wachezaji ambao ni wapya, hawajawahi kuexperience kitu kama hichi katika ligi zao. Sasa nini ambacho nawashauri viongozi wa Simba wafanye ni kwamba wawe watulivu katika kipindi hichi, wawajenge wachezaji waliopo sasa hivi na wachezaji ambao maingizo mapya, wawajenge kisaikolojia na wao wenyewe tu watulie, wayajenge. Na kama ni swala la kubadilisha mfumo, yani mfumo wa uongozi, basi ni swala ambalo halifanyiki haraka haraka, ni programu ambayo inatakiwa ikae iandaliwe, ni mchakato, process ambayo inabidi viongozi wakae wajadili, na haitachukua siku mbili wala siku tatu. Sasa huu mchakato wa kubadilisha uongozi utafanyikaje? Inabidi ufanyike pale ambapo timu ina utulivu. So kwa sasa hivi waanze kujenga taratibu. Hata nyumba huwezi kujenga ndani ya siku moja. Ukijenga ndani ya siku moja yani ni rahisi sana kubomoka, lakini nyumba ikijengwa kwa stage, unaanza msingi, unaanza kupandisha tofali, unaanza yani ngazi kwa ngazi, hii nyumba pia inakuwa imara na inabidi ijengwe kwa utulivu. Mafundi pia hawatakiwi kujenga nyumba wakati huo hapo hapo, sawa, kichwani wamechoka, hawajala, hawajafanya nini nini.
Kila kitu kinatakiwa kiende kwa stage. Kwa hiyo Simba waanze mdogo mdogo kujenga timu yao taratibu, waje kugusa kwenye uongozi taratibu. Kama ni mfumo unatakiwa ubadilishwe, ya ufanyike mchakato ambao viongozi utafanyika kama Dar es Salaam Yanga Africans sasa hivi ikiongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Lakini huku Simba kuna uongozi unaanzia kwa mwenyekiti wa wanachama, unakuja siku mwenyekiti wa bodi ya nini. Kwa hiyo kuna uongozi ambao ni yani bado hatujaona manufaa yake. Mfumo ni mfumo, wanasema mfumo wa kizamani zaidi. Tukiangalia vilabu ambavyo vimeendelea, kuna namna ambavyo wao wanafanya na unaona kabisa yes, hii sauti ni moja, tutasikiliza sauti kutoka kwa mtu fulani. Lakini Simba kuna process ambazo hata kama ni sauti itapitia kwa fulani, itapitia kwa fulani, ije kwa fulani, na hata kama ni lawama inakuwa vigumu kujua utamlaumu nani umwache nani. Unaweza kwa sababu kwa upana wa viongozi waliokuwa nao, sehemu ya kumlaumu unakuta pengine tunatoa lawama kwa Mangungu, haikuwa inahusika kwa Mangungu. Kwa hiyo mashabiki wanashindwa kujua hizi lawama tupeleke kwa Mangungu, tupeleke kwa Mo Dewji, tupeleke kwa nani? Kwa sababu tukiangalia hata yule nani huyu mwanadada wa Simba huyu CEO wa Simba naye amepata, kuna lawama ambazo zinamjia, hatujui sasa lawama ziende kwa CEO wa Simba huyu. Wengine wanamtaka Barbara Gonzalez aje, lakini huyu Zubeda umeona kama hafai, uongozi wake ni uongozi ambao wa kuyumba yumba na nini. Yani maneno yalikuwa mengi kama alivyokuwa kwa Barbara Gonzalez akaondoka Simba kipindi kile, lakini leo hii wale wale mashabiki ambao walimkataa Barbara ndio leo hii wanamhitaji tena aweze kurejea. Ni kwamba Simba hawaelewi wapi panavuja. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.